Leo kuna wengine wamaiomba. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba akasema hivi, imetosha, siwezi tena, imetosha, siwezi tena. Sasa e Mungu, toa uhai wangu, mimi si bora kuliko wazee wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie mtu dakika hii ninayekutazama, unayenitazama, unayenisikiliza, nataka uelewe, si ajabu Eliya hakuwa ametenda dhambi. Eliya alikuwa ametoka kwa huduma hata ya kuitisha moto. Manabii wa Baal amewachinja. Nataka uelewe neno moja, alikuwa ametoka huduma ya ajabu sana, huduma ambayo alijua leo hii hata Mungu wangu amenisikia, wanaofanya vita na Mungu hawatafanya tena. Lakini jambo la ajabu, alishangazwa na kile kilitokea wakati ujumbe ulifikia mfalme na Jezebeli mke wake. Alihapa ya kwamba Eliya, ikifika kesho masaa kama haya nitakuua. I believe this one this morning. Kuna wakati umeitumikia Mungu, kuna wakati uliwahi enda hata ukatoa na ukajua ndani mwako, I have really given to God, I have served the Lord. Umewahi toka in prayer and fasting, umesema I know today God will fight for me. Ajabu, ulishangazwa na kile ulikutana nacho. Ndio asifu ulikuwa umeamsha mapepo, asifu ulikuwa umeitanisha miungu ya zamani yote kukuvamia. Ukajiuliza swali, mbona haya Mungu wangu? Mbona nikutumikie na nipitie haya? Mbona nikutumikie na niteseke haya? Hata ukawahi kuomba ufe, ukawahi kusema imetosha. Kuna mtu mahali anasema it is enough, sioni maana ya kuendelea, sioni maana ya kuishi. Kuna mtu ame give up. Unayenitazama, unayesikiliza, you've given up. I have come to you. God have sent me to you today this morning, ya kwamba you are not dying. You are not dying. Ametuma malaika na kazi, na kazi ya kwanza ya malaika alikuwa amemtuma. Kazi ya kwanza ya malaika ni kazi ya provision, kazi ya kupeana, kazi ya kubeba vyote vinavyokuhusu. That is number one, kazi ya provision. Nataka uelewe, ulikuwa umegive up, ulikuwa umelala chini ya mti, ulikuwa umekata tamaa, better I die, sioni kama inawezekana. Lakini sikia, umetembea the whole day, umefika mahali umelala, umechoka, umekata tamaa. Kuna habari njema asubuhi ya leo, kuna mjumbe anakufikia. Huenda ni mimi Bwana amenituma kwa maisha yako. Vyote ambavyo ulikuwa umeona hauna, umechoka kwa maisha, God is providing for you. Praise the Lord Jesus. Mahali hapa chini ya mti aliyolala, usingizi ukamchukua. Punde malaika akamgusa na kumwambia, amka ule. Eliya alipotazama akapata ni mkate na maji kwa chupa karibu na kichwa chake. Akaamuka, akala, akanywa, akalala tena. Naomba uelewe, katika maisha yetu, unajua umewahi lishwa kama si chakula cha kawaida. Kuna wakati umewahi kula chakula cha kawaida na hukukifanyia kazi. Kuna wakati umewahi kula chakula cha kiroho, umelishwa neno la Mungu na hukulifanyia kazi, ukala ukalala. Umetiwa moyo, umeambiwa Yesu anaweza, umeambiwa Mungu anafanya vitu vikubwa, jipe moyo, ukalisifu neno, ukatiwa moyo, ukalikula neno la Bwana, lakini still ukachoka, ukasema sioni kama inawezekana. Nataka nikwambie, malaika wa provision amebebana neema ya kuprovide pale umelala kwenye jangwa. Ukumbuke Eliya alikuwa amelala kwenye jangwa. Jangwa ni mahali ambapo hakuna maji, mahali ambapo kumekauka, mahali ambapo alifikiria jua litamchoma, alifikiria labda hapo hadi mfinye akufe. Lakini sikia, malaika alitumwa hata kwenye jangwa. Nataka nikwambie hivi, kwenye jangwa lako kuna malaika anatumwa. Kwenye umelala ukifikiria hapo ndio utakufia, kuna mtu wa kipekee ametumwa kwako, ametuma na amebebana. Jipe moyo katika jina la Yesu. Kwa hili jangwa la corona, unafikiri asifa hutaendelea? I encourage you this morning, hapo hapo there is provision. Nataka niseme hivi, uchumi wa Kenya umeharibika, ulimwengu wote mambo yameenda mrama, lakini maajabu ni kwamba unakula, unakunywa, Unalala, haujakufa. Maji yamebeba watu, lakini wanaamuka, wanatembea, hata kama wengine wamekufa. Nataka uelewe, the way you are surviving, hiyo ni provision ya Bwana. Kazi yako, hata kama diet yako imebadilika, huenda ukuli vile ulikuwa unakula wakati ambapo ulikuwa unapata pesa vizuri. Nataka nikwambie ni Mungu ana provide, sio nguvu zako, sio kwamba ulikuwa umeweka pesa nyingi. God is providing for you. Ametuma mjumbe, provision yake imeachiliwa kwa mikono yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika nafasi hii, elewa neno moja. Juzi nimekuwa nikiongea na mtumishi wa Mungu nilipokuwa ninawaza kuhusu ujumbe huu, na siku moja, siku hii akaniambia hivi, kuna wakati mmoja wa ndugu kadhaa waliamka asubuhi na wakaulizana, kazi zetu zimeharibika, ni wapi tunaweza hata katika kushindwa huku tubebe sehemu ndogo ya fedha tulizo nazo tupeleke miguuni pa mtumishi wa Bwana? Ni wapi tunaweza peleka ili kazi yetu Mungu ainusuru? Walipoambiana hawakupata jibu. Huyu ndugu mmoja akarudi akalala saa 2 asubuhi, akarudi kwa kitanda. Alipolala kausingizi kakamchukua. Biblia inasema katika ndoto alipelekwa katika kanisa moja mahali, na katika kanisa hilo akaambiwa katika ndoto, beba hizo fedha ulizo nazo 3000, peleka chini ya huyo mtumishi wa Mungu. Yeye ametengeneza mchanga wake, mbegu yako, ombi lako, dhabihu yako itamea. Akaamuka na akapigia huyo mchungaji simu.